Unaitazamaje katika jicho la Kiafrika, jicho la kizalendo?
Mhm. Yes.
Rwanda yavunja uhusiano wa kidiplomasia na Ubelgiji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taarifa inasema Rwanda imetangaza hivi leo kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ubelgiji, ikiwa taifa hilo la Ulaya limekuwa likiidhoofisha nchi hiyo wakati mzozo ukiendelea mashariki mwa Kongo.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Wakati huo huo, Ubelgiji nayo imetangaza kuwafurusha wanadiplomasia wa Rwanda, huku waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Maxime Prevot akitaja kusikitishwa na uamuzi huo wa Rwanda, akisema hauna uhusiano na uwiano na inaonyesha kuwa nchi hiyo haipendelei kushiriki kwenye mazungumzo hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yanajiri wakati hapo jana Rais Paul Kagame wa Rwanda aliituhumu Ubelgiji kwa kuichonganisha Rwanda na mataifa mengine ili iwekewe vikwazo kutokana na mzozo huo.
Mhm.
Leo mataifa ya Ulaya yamewawekea vikwazo makamanda kadhaa wa kijeshi wa Rwanda na Kongo. Kwa uchache, mwalimu, tia neno kidogo hapo.
Mhm. Ah, yes, asante sana. Kwanza Bwana Deogratias Festo, ujue Afrika panakucha sasa, maana ni kwa namna hiyo kweli tumeona Paul Kagame, rais wa Rwanda, ambaye amekuwa akituhumiwa na mashirika mbalimbali na mataifa mbalimbali ya magharibi kuhusiana na uhusika wa taifa lake kuwafadhili M23 ambao Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, Felix Etienne Tshisekedi amekuwa akipiga kelele sana kuhusiana na kuwasapoti hawa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha.
Ndio.
Kwa hiyo jana tunaona ndipo ambapo kwenye ilikuwa ni ukumbi ule unachukua watu karibia 8,000 nadhani pale Kigali, na hapo mzee Paul Kagame alikuwepo pale, kwa akawa anajibu sasa kile ambacho Ubelgiji wamekifanya, kwa sababu Ubelgiji walichokiongea wao walisema kuwa Ubelgiji ndio walioshawishi mataifa mengine kama vile Marekani, mataifa mengine kama vile Ujerumani, Kanada na mataifa mengine.
Ehe. Eh.
Rwanda ni Ubelgiji ndio walishawishi, yani wakaushawishi, kukawa na ushawishi mkubwa sana kuhusiana na hayo mataifa yaiwekee vikwazo Rwanda.
Eh.
Kwa hiyo jana sasa ndio tumesikia kauli ya mzee Paul Kagame alivyosema kuwa wamejiandaa na wataikomesha Ubelgiji. Yes.
Rwanda hii,
Yes, Rwanda hii ndio ndicho walichokiongea, walisema kuwa tuko tayari sasa na sisi kukabiliana, kwa sababu by the way umeona wamewekeana vikwazo. Rwanda imeweka vikwazo, Ubelgiji imeweka vikwazo, lakini nchi ya kwanza kumwekea vikwazo mwenzake ilikuwa ni Rwanda.
yaani Rwanda ilimwekea vikwazo Ubelgiji.
Ubelgiji, yes, ndio ilikuwa ya kwanza.
Ehe.
Alafu Ubelgiji naye akaweka vikwazo pia vile vile. Lakini madai ya Paul Kagame upande mwingine yana mashiko, kwa sababu anasema kuwa kama mnatuwekea sisi vikwazo, kwa sababu Kagame amedai kuwa Ubelgiji imesababisha Rwanda iingie kwenye kutokuelewana na baadhi ya mataifa ya Afrika ambapo ikiwemo sasa na nini na Kongo yenyewe, kwa sababu ndicho ilichokiongea Paul Kagame kwa ni Ubelgiji iliyosababisha, ili hali Ubelgiji ndio imesababisha hiyo Kongo iko pale ilipo na Rwanda iko pale ilipo. Ndio point alizoziongea Paul Kagame.
Ubelgiji ndio kikwazo.
Yes. Unasema?
Ubelgiji ndio kikwazo cha kuifanya Kongo iwe pale.
Ehe. Ndio, kwa sababu ukoloni wa Ubelgiji, yani historia ya Ubelgiji namna ilivyo.
Sawa mwalimu. Sawa.
Sio unakumbuka Ubelgiji kuanzia miaka hiyo 1885, kwa sababu Berlin Conference, yes, kwa sababu kipindi hicho Kagame hakuwepo hapo, unaona.
Sawa. Nakumbuka baada ya mkutano wa Berlin. Sawa. Ehe.
Lakini sasa angalia mambo aliyoyafanya pale Kongo. Haya ndio hiyo, wamekuja kugawa mipaka na matokeo yake yakawa yako hivyo. Kwa hiyo madai sasa ambayo alikuwa ameyadai Paul Kagame ni kuhusiana na kuwa hawa Wabelgiji ndio waliosababisha machafuko yanayoendelea katika haya mataifa, ukanda wa maziwa makuu.
Sawa.
Leo hii inakujaje Ubelgiji huyu huyu aje aseme awashawishi mataifa mengine yaiweke vikwazo Rwanda? Inakuwaje wakati yeye ndio msababishaji wa hayo mambo na ukoloni namna ulivyovuruga hizo nchi? Inakuwa Kuwaje? Na unakumbuka Bwana Deogratias Festo, ukumbuke vizuri sana hasa kuhusiana na hawa Wabelgiji ambao tumekuwa tukiwaangalia sana katika historia kuhusiana na the way ambavyo walifanya hata kipindi kile kilichopita tulikuwa tunaangalia kuwa unaangalia hapa kuna Adolf Hitler, unaangalia hapa kuna King Leopold wa pili.
Sawa.
Okay, wote wanaochukuliwa kama wote ni majambazi, lakini mbona historia ya King Leopold wa pili haiongelewi?
King Leopold wa pili.
Ni kwa sababu ilikuwa haiwahusu wazungu, ilikuwa inawahusu wa Afrika. Aliua Waafrika milioni 18 ndani ya miaka 23 kuanzia mwaka 1885 mpaka mwaka 1907. Lakini uoni kwenye historia popote unamuona tu Adolf Hitler akiua Wayahudi milioni 6. Hivi Wayahudi milioni 6 na Waafrika milioni 18, si unaona hii hesabu yake ni mara tatu kama karibia mara nne. Lakini nani unamuona anaongea? Kwa haya sasa ndio ambayo Paul Kagame ameongea kuhusiana na hilo kuwa tuko tayari, kwa sababu hii historia the way ilivyo na namna inavyoonyesha inaonyesha kuwa ni Ubelgiji ndio waliosababisha hizi nchi za maziwa makuu zikawa hapo zilipo na kwa namna hiyo. Lakini swali linakuja, vikwazo ambavyo Rwanda imeviweka kwa Ubelgiji vitaiathiri nini Ubelgiji? Maana unajua yes.
Lazima tujue na mimi kidogo nikuulize hapo hapo. Nani ataathirika zaidi hapo kati ya Ubelgiji na Rwanda?
Yes, maana lengo la vikwazo ni kumfanya yule ambaye umemwekea vikwazo ajihisi kuwa hiki alichokifanya sicho.
Aathirike. Sawa.
Umeelewa? Sasa je, swali sasa, labda wataalamu watatuambia, wataalamu wa mambo, unadhani vikwazo vya Rwanda vinaweza kuiathiri vipi Ubelgiji? Wakati Ubelgiji tayari ni taifa la Ulaya linalojitegemea. Kumbuka vikwazo vinafanya kazi kwa nchi masikini, vikwazo havifanyi kazi kwa nchi tajiri, na ndio maana unaona
Ina maana kwamba unamaanisha mwalimu kwamba maskini hawezi kumtishia tajiri.
yes, siku moja
Si ndio maana yake mwalimu hapo?
ndio maana yake, maana zinataka uhiti kwenye vikwazo kweli kweli, kwa sababu okay, unakumbuka pale hapo Burkina Faso huyu Ibrahim Traore captain huyu alipoondoa au alipovunja uhusiano wa kidiplomasia na taifa la Ufaransa, ukumbuke yeye hakuweka vikwazo, no, yeye alivunja uhusiano na alisema kama mnataka muwepo hapa yani mnatakiwa ku meet our conditions.
Yeah, ehe.
Kwa sisi tumewawekea conditions zetu, vigezo vyetu ni hivi na hivi. Kwa hiyo iko hiyo sasa, ikawa kwa kuweka vikwazo kabisa, Rwanda imevunja rekodi kwa sababu Rwanda ndo taifa la kwanza Afrika kuwekea vikwazo taifa la Ulaya. Okay, iliwahi kutokea wakati wa Colonel Muammar Gaddafi, aliwahi kuwekea vikwazo taifa la Ufaransa miaka hiyo, lakini kwa awamu hii hapa Rwanda ndo taifa la kwanza kuiwekea nchi ya Ulaya vikwazo. Umeona, hiyo ni hatua kubwa sana. Ila sasa swali linakuja, je, vikwazo hivi vitaiathiri vipi hii Ubelgiji? Maana nikupe mfano mmoja. Ukumbuka Vladimir Vladimirovich Putin alipoenda kufanya operesheni yake pale nchini Ukraine, Ulaya pamoja na Marekani waliweka vikwazo, wakamwekea vikwazo Putin. Lakini vikwazo vile havikufanya kazi kwa sababu Urusi ni taifa kubwa linajitegemea. Mwisho wa siku wakajikuta vikwazo vinawarudi wenyewe, ikabidi waanze tena kurudi kwenye meza ya mazungumzo.
Tuzungumze ishe.
Yes, yule bwana amepigwa vikwazo 24,000 Urusi pale alipo, na ndio maana juzi hapa Donald Trump alipoingia akaondoa, yani sio kuondoa, kwa sababu Marekani ilikuwa na vikwazo kama 7,000 kati ya hivyo 24,000 walivyomuwekea Urusi, lakini juzi hapa sasa Trump naye Putin naye alikuwa amewabana ili waweze kuondoa hivyo vikwazo.
Putin.
Kwa hiyo kuna maongezi ambayo kesho ndo wanaenda kuongea kati ya Donald Trump na Vladimir Putin. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini vikwazo pia vilishindwa kufanya kazi kwa Korea Kaskazini, kwa mjomba Kiduku pale kwa nini? Kwa sababu ni taifa linalojitegemea. Ila vikwazo viliathiri sana Zimbabwe. Kipindi cha Robert Mugabe viliathiri sana. Uingereza ilipoweka vikwazo, ikaiwekea vikwazo Zimbabwe, Zimbabwe iliathirika sana, kwa sababu Afrika bado mataifa yetu bado ni maskini, ni yanaendelea kujitafuta. Kwa hiyo sasa mimi nimependa hii Rwanda kuweka vikwazo, kuliwekea taifa la Ulaya vikwazo. Ila sasa swali linalokuja, je, vikwazo hivi vitaiathiri vipi Ubelgiji?
Vitaiathiri vipi Ubelgiji? Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo haya ndio aliongea Kagame, ambapo ndani yake ukiangalia kuna point, kwa sababu hii Kongo.
Vile ni ukoloni ndio umeigawa hiyo Kongo, na hivyo hata kama kuna watu wengine walikuja, Nyerere aliwahi kusema kuwa tuna nini, tuna wanyonyaji weupe na wanyonyaji weusi.
Sawa.
Unaona, mabepari weupe na mabepari weusi, lakini kiukweli historia huko kuanzia huko nyuma ndivyo iko hivyo. Na Kongo, unajua, by the way, baada tu ya kumuua Patrice Lumumba mwaka 1961 ndio Kongo iliishiaga pale. Naam.